Mimi ni Profesa Amandus Muhairwa, naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala. Mafunzo haya kama ilivyotamkwa hapo ndani ni juu ya muundo mpya wa askari wa chuo na vile vile kueleweshana zaidi kuhusu taratibu za kazi, usalama barabarani na mambo mapya katika taaluma ya uaskari.
Sawa. Na umezungumzia swala la muundo mpya, unadhani kwenye ufanisi hasa utendaji wa chuo utakuwa na msaada upi?
Hilo ni la muhimu sana kwa sababu muundo mpya unaweka askari wetu kiaskari zaidi. Na ambapo taratibu zao nyingi zaidi zitakwenda kama ilivyo katika polisi kwa kawaida. Kwa hiyo tunategemea ufanisi zaidi kwa sababu jeshi itafanya kazi kama jeshi katika sehemu ambayo ni nje ya polisi, lakini ni jeshi rasmi ambalo sasa hivi inatambuliwa moja kwa moja na muundo wa polisi nchini.
Sasa wito wako kwa washiriki wa semina hii nini wakizingatie?
Cha muhimu ni kwanza kuzingatia mafunzo, kuwa makini katika kusikiliza na kuuliza ili kueleweshana taratibu, ambayo ina maana kwamba askari wetu hapa wataondoka wakijua taratibu zinazowakabili katika utendaji wao, na vile vile kuelewa stahiki zao kama askari waliopo katika nje ya jeshi la polisi, lakini wanaotambulika rasmi.
Naitwa Regula Damasi, ni afisa utumishi ninayehusika na mafunzo chuoni. Tuna mafunzo kwa ajili ya muundo mpya wa askari wasaidizi na maafisa wasaidizi wa polisi. Mafunzo haya ni ya siku moja, na mafunzo haya yanatolewa na maafisa kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Mafunzo haya ni baada ya kutokea mabadiliko ya muundo wa askari tulionao. Mwanzoni askari hao walikuwa wanatumia muundo wetu ambao ni wa watumishi wote, lakini mwaka 2020 kulikuwa na mabadiliko ya muundo. Kwa hiyo ililazimu au maaskari wasaidizi tuliwaambia kwamba watapewa muundo wao wenyewe. Na mwaka jana mwezi Machi 2022 muundo mpya wa askari wasaidizi uliletwa chuoni na unahitaji utekelezaji. Na utekelezaji wenyewe ni kwamba hawa walikuwa chini ya baraza la chuo, lakini kwa muundo wa sasa hivi watakuwa chini ya polisi, jeshi la polisi. Kwa hiyo hata masuala ya nidhamu na masuala mengineyo tutakuwa tunashiriki, baraza la chuo litakuwa linashirikiana moja kwa moja na jeshi la polisi. Mafunzo haya yatawasaidia askari wasaidizi na maafisa wasaidizi wa polisi kujua mwenendo mzima wa ajira yao, kuna masuala ya kiutumishi ya kada yao yanaendaje. Na mwisho wa mafunzo haya hawa wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Sawa. Na mafunzo yatachukua siku ngapi?
Mafunzo haya ni ya siku moja.
Ni siku moja. Na wito wako sasa baada ya kupata mafunzo haya, nini ambacho unatamani kuweza kuambia askari wetu hao ambao wako ndani ya chuo na linda usalama wa chuo?
Wito wangu ni kwamba watekeleze wajibu wao ipasavyo ili kuhakikisha usalama unakuwepo katika jamii nzima ya SUA.
Jina langu ni mrakibu msaidizi wa polisi wasaidizi Nicolaus Mwamtobe, ni msaidizi wa mkuu wa idara ya usalama SUA. Tumepokea mafunzo ambayo leo kwa tunafundishwa kwa mikono miwili. Kwanza ni mafunzo ambayo ni maalum sana kwetu kwa sababu yalikuwa yanatuelekeza ni jinsi gani huu muundo mpya wa polisi wasaidizi au auxiliary polisi unatakiwa uwe na taratibu zake zote, lakini kila mtu aelewe kwamba ana majukumu gani, kwa sababu jukumu letu sisi ni kulinda wanajumuiya, maisha ya wanajumuiya pamoja na mali, lakini pamoja na mali ya chuo. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya mafunzo yatatuweka sawa na yatatujengea uwezo wa kufanya yale mengine ambayo tulikuwa hatuyajui, lakini kwa maelekezo mengine ambayo management imetoa vile vile imetusaidia sana hata kuamini kwamba wanatujali, maana tumeahidiwa kwamba kuna askari ambao hawajapita mafunzo wataenda, lakini na kozi mbalimbali tumeahidiwa kwamba tutawezeshwa.
Sawa, yani wito wako ni upi sasa kwa askari wengine? Mmepokea mafunzo na mnaahidi nini katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kukipigania chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA pamoja na kulinda usalama wa mali za chuo pamoja na wanajumuiya?
Asante. Kwanza tuishukuru management kwa kutuandalia mafunzo haya, lakini tunaahidi kwamba tutafanyia kazi kwa ajili ya manufaa na ustawi mzima wa masuala ya ulinzi na usalama hapa chuoni. Na wito wangu kwa askari wote ni kwamba tutumie haya mafunzo kama chachu na mwongozo.